Na mtazamaji wa Habari Maalum Television, ripoti ya kutoka kanisani hivi leo ni kutoka katika kanisa hili la FPCT Nyarubanda hapa mkoani Kigoma, ambapo katika juma hili kanisa hili la Mission ya Nyarubanda waliweza kupokea mgeni mhubiri huyu kutoka nchini Kenya anafahamika kama Reverend Bernard Amianda Muchiru, ambaye kutokea siku ya Alhamisi alikuwa mahali hapa akiendesha semina kwa viongozi wa kanisa, lakini pia akifanya mikutano ya nje ya Injili. Na siku ya leo ya Jumapili, mhubiri huyu kutoka nchini Kenya ameweza kuhubiri pia katika ibada ya Jumapili siku hii ya leo, na ujumbe wake ukisema kwamba Yesu anapofika katika mji au Yesu anapokuja, anapoingia ndani ya mtu, basi hufanya mabadiliko ndani ya mtu huyo au ndani ya mji huo. Tupate kwa ufupi ujumbe kutoka kwa mchungaji huyu kutoka nchini Kenya, mchungaji Bernard Amianda akihubiri katika misheni hii ya FPCT Nyarubanda.
I'm going to speak to us on the subject when Jesus comes to a city.
Nitazungumzia zaidi kile kinachofanyika Yesu anapotembelea katika mji.
When Jesus comes to a city.
Yesu anapokuja katika mji.
If you say this is not a city,
Kama unaweza kusema kwamba huu sio mji,
you can say when Jesus comes to a village.
unaweza ukasema ujumbe sasa unaweza ukaandika kwamba Yesu anapokuja kijijini.
If you think Jesus does not, if you don't think you are not in a village, if you say,
Kijijini kwako, kama unaishi kijijini. Na inawezekana kuna mwingine hapa hana kijiji anakotokea.
you can say when Jesus comes to a home.
Kama kule unakoishi hapana hadhi ya kijiji, lakini unaweza ukasema Yesu anapokuja nyumbani kwangu.
So he can come to your home when Jesus comes to your home.
Yesu anaweza kaja mpaka nyumbani kwako.
If you have no home, some people may have no home.
Na inawezekana kuna mwingine hapa hana hata nyumbani.
They just live in different places, place to place.
Wanaishi hapa na pale kama mbayuwayu.
You can say when Jesus comes to a person,
Basi unaweza ukaiandika hivi kwamba Yesu anapokuja kwangu mimi binafsi.
he can find you wherever you are.
Anaweza kakutafuta kokote uliko.
He can find you in the city.
Anaweza kakutafuta ukiwa mjini.
He can find you in the village.
Anaweza kakupata ukiwa kijijini.
He can find you at home.
Anaweza kakupata ukiwa nyumbani.
He can find you even loitering everywhere you are going.
Anaweza kakupata ukiwa eneo lolote hata lisilojulikana.
When Jesus comes to you.
Yesu anapokuja kwako.
Acts chapter 8.
Matendo ya Mitume sura ya 8.
And so we read. Can you read in Kiswahili?
Tutasoma. Biblia inasema Filipo akateremka akaingia katika mji wa Samaria, akawahubiria Kristo. Na mkutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakalia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu aliye mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Amen.
When Jesus comes to a city,
Yesu anapokuja katika mji wako,
when Jesus comes to a village,
Yesu anapokuja katika kijiji chako,
when Jesus comes to a home,
Yesu anapokuja nyumbani kwako,
when Jesus comes to a person,
Yesu anapokuja kwako binafsi,
you can never be the same.
huwezi kuendelea kuwa vile ulivyokuwa.
The city can never be the same.
Mji hauwezi kuwa vile ulivyokuwa.
The village can never be the same.
Kijiji hakiwezi kuendelea kuwa vile kilivyokuwa.
The person can never be the same.
Na mtu binafsi hawezi kuendelea kuwa vile alivyokuwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus is not here in the flesh.
Jina langu naitwa Ahadi Joram. Namshukuru Mungu kwa neema hii ya ibada ya leo. Ibada nzuri na tamu. Tumehudumiwa na mtumishi wa Mungu Bernard Ameanda Mchirwa toka huko Kenya. Ametuhudumia vya kutosha na tunamshukuru Mungu. Imekuwa ni ibada amazing. Watu wamefunguliwa, watu wamepokea wokovu, waliokuwa hawajaokoka amewahubiria habari ya wokovu, akizungumzia kwa habari ya Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa 13. Nazungumza kwa habari ya Filipo alipokwenda kule Samaria, eneo ambalo lilikuwa halitamaniki, akakuta watu huko, akahubiri habari za Yesu. Kulikuwa na wachawi, wachawi wakaokoka, waliokuwa wamerogwa wakafunguliwa, wakampokea Yesu. Na leo tumeona watu wengi wakifunguliwa kwenye ibada ya leo. Hakika Mungu ametuhudumia.
Mchungaji Marco Jackson Nyandwi, misheni ya Nyarubanda. Kwa ibada ya leo, Jumapili ya leo imekuwa Jumapili ya pekee na imekuwa ibada yenye baraka, ambapo neno la Mungu limewafungua watu. Watu waliokuwepo wameponywa, wamefunguliwa mizigo yao, wameponywa magonjwa kupitia neno la mtumishi wa Mungu Mchungaji Bernard ambaye amehudumia kutoka Kenya. Amehudumia vizuri na kanisa limebarikiwa na watu wamebarikiwa, wamepokea neno vizuri na limewabariki na kuwajenga. Tunarudia kusema ya kwamba hata wakati mwingine tena bado tunamkaribisha ili aweze kuwepo kuhudumia katika kanisa hili hapa Tanzania, Kigoma. Mungu ambariki katika huduma, amzidishie baraka, amuongezee maono na mafunuo zaidi. Lakini bado kanisa la Nyarubanda bado wanamhitaji kwa wakati mwingine. Mungu akimjalia neema, tunasema karibu sana sana sana. Tupelekee salamu huko Kenya, tuchukulie kwamba tunafurahi sana, tunamshukuru Mungu kuweza kumruhusu na kumkubali aweze kusema na kanisa kwa tarehe ya leo. Asante sana, Mungu wa mbinguni ambariki. Amina.
It's been a joy for me to be here in Kigoma, Nyarubanda, where we've seen the glory and the power of God for the last 4 days. It's been glorious for the conference, for ministers of the gospel, who include pastors, evangelists, and other leaders, together with the gospel crusades that has been held on this ground. We can see here, it's been amazing. People have been transformed, and we've had a Sunday service which is just ended now. You can hear the singing in the background, the celebration. People have been blessed. There's been such a thirst and a hunger for God I've never seen in Kenya or in many parts where I've preached. People are hungry and thirsty for God, and God has been blessing them. I want to thank you, partners and intercessors that have stood with me in this ministry to pray and to give, to enable me to come and preach in Nyarubanda, Kigoma, Tanzania. May the Lord bless you and continue to support this work. There's an opportunity for me tomorrow to go and meet the ministers in Burundi, Bujumbura, to prepare also for some meetings in the future. Thank you so much for the support. This is Reverend Bernard.